My life was rotating in the streets of Nairobi.
Ulikuwa chokora ama what were you doing in the street?
So wakiniita chokora, mimi wambianga mimi nimekuwa chokora.
Eh?
Wewe uniita chokora, unaelewa?
Mm. Street smart, street king.
So I used to be in the streets actually. That is.
Mm.
Kinembe, come tell me bye.
Mbona mwita kinembe?
Si ni kinembe yangu?
Eh? Ah, wamesema lazima mkosane kidogo. Njoo njoo msali umwambie goodbye tu. Acha niwashikie mwavuli.
Ya kufanya nini?
Si ndio mnini mwambie. Kwani yenu kwa short aje?
Really?
Au usinihug mimi niko sawa.
Ay.
Nachukua umbrella.
Usinihug mimi niko sawa.
Ay.
Mm.
Haizi kuhug.
No, nikirudi.
Eh? Ah, enda home kwa mama.
Bye.
Wacha kwambia bibi. Una admire bibi yangu nikiwa.
Bro, miss, we ni mtu wetu. Bro, you are my brother.
Sasa sikia nikwambie Tumbili.
You are my brother. Huyu unajua tukienda Kisii kulipeleka mimi na What's up guys, this is Tumbili ndani ya Tumbili TV na this is Beforethefame. So many people wamekuwa nauliza huyu KenyanPrince before tumjue, before apewe majina sijui Kenya's youngest sponsor sijui bla bla bla, alikuwa na dunini before kijana mdogo mwenye miaka 20 apate pesa alikuwa anafanya nini? Inakuwaje KenyanPrince? Kijana Omosa, mheshimiwa, unajua mimi nako, lakini uzuri ni ukuta yako, mtaelewana tu.
Niko fiti mbaya. Eh, umenigongesha hapa bana. Umenitingiza.
Unajua mimi niko so positive utachukua 2027, that's why mimi kuita mheshimiwa.
Bro.
Soea hiyo Kichina.
Mimi nakaa mtu wa kubahatisha. Mimi I'm not a life gambler.
Eh, ukoaje lakini?
Whenever I want, I get.
Through God and everything and determination.
God is always on my side.
Mm.
So whenever he has told me, unajua Bible inasema from the book of Matthew chapter 7 verse 7.
Mm. Mm. Yes. Wacha umesema Matthew, unajua siku hizi nyinyi politicians, politicians mko na mambo bana.
The chapter 7 verse 7.
Kuna ingine Ruto alisema manze nikienda kukuangalia bana Jesus wept. Nashindwa hii inaingilia wapi? Umesema Matthew?
Chapter 7,
Eh, Matthew.
chapter 7 verse 7.
Bro, lazima tu confirm hiyo kitabu guys eh. This time tuko rada ya hao watu. Umefungua?
Matthew chapter 7 verse 7.
Kama uko na mimi huko ni kitabu cha Mathayo.
The Bible says, ni Matthew,
Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened for them.
ask.
Mm.
That is the point I think present amefika.
Ombeni nanyi mtapewa.
That ombeni nanyi mtapewa.
Mm.
For whoever, hapo chini ikiendelea imesema, for whoever asks in faith shall receive.
Mm. Okay.
Okay?
Amina.
And we are asking from our father. You know, whenever your child comes to you in bedroom and tells you, "Daddy, I want bread," eh?
Yes. Mm. Mm.
Huwezi mchukua mawe.
Mm.
Bible imeendelea ikisema, for whoever asks for bread from our father won't be given stones.
Mm. Mm. Yes.
And if a son asks for fish, he won't give them snake.
Mm. Mm.
A father is a provider.
Yes.
God is my father.
Yes.
He's a source and is meant to provide for me.
And a father is just a father ni figure tu, but you can also ask from mother.
And figure exactly. Eh?
Si ndio?
But whatever I'm trying to talk about now here is a father figure, okay?
I get your point. Mm, mm,
It should be a source even for the mother, unaelewa?
mm,
So since God is my father and he has said that I ask from him, I have the right to ask for whatever I feel like.
mm, mm.
Oh, as long as I'm not asking for something that is wrong. He knows my pure intentions is to work for the people of Starehe.
Mm. Yeah.
So he has given me the seat already.
Mm.
So I should be called Mheshimiwa Starehe 2027.
Honorable Raymond Omosa.
Honorable KenyanPrince.
Eh.
So,
Sasa watu wanataka kujua KenyanPrince. Before ukuwe KenyanPrince, ulikuwaga unadu nini kwa life?
I finished my high school education in 2019.
Mm.
That was on 2nd of November, because I remember when I was doing my last paper, physics paper 3, I was turning 17 then.
Mm. Mm.
Okay?
17.
Yeah, that is when I was turning 17.
Mm.
So after nimemaliza high school, nilitoka home. You know, I used to live with my grandma.
Mm.
So after finishing my high school, I decided to come to the Nairobi streets to look for a source of living. Juu nilikuwa nataka kuhustle in Kisii.
That was you are living with your grandmother where? Mm.
So nilikuja kutafuta at least angalau njia yenye naweza pata
Mm.
kujikimu, to raise money to pay for my school fees in campus, because I knew I'd passed.
Mm.
Unaelewa, mimi ni mtu nikiomba Mungu najuanga nishapata.
Mm.
So nilikuja kutafuta vile nita survive campus.
Mm.
Unaelewa, as a young ambitious person you want really to make it.
Mm.
Unataka kuwa in a position, unataka kusoma ukuwe daktari, but you don't have a way.
Mm.
So umekuja in the Nairobi streets kutafuta njia ya kusurvive.
Mm. Eh. Mm. Mm.
So I stayed out in the streets for some good time. Eh?
Mm.
2020, the whole of the year, my life was rotating in the streets of Nairobi.
Mm. Ulikuwa chokora ama what were you doing in the street?
So wakiniita chokora, mimi waambianga mimi nimekuwa chokora.
Eh?
Wewe uniita chokora, unaelewa?
Mm. Street smart, street king.
So I used to be in the streets actually. That is 2020. 2021, I met with my ex-girlfriend, my girlfriend then.
Mm. Mm.
That is when I decided to
Kwa wale wajui ni Madam Kerubo.
venture into YouTube.
Mm.
Yeah. So on 4th of April 2021, nikaanza safari yangu ya YouTube.
Mm. Mm.
So I became a beggar.
Yeah, so before uingie uanze YouTube, ulikuwa una do nini specifically ya kusurvive
Oh, I was a beggar in the streets. I used to ask for people to give me 20 bob.
after high school?
Okay, kama wale watoto unaona. You know I was so tiny. Sasa hata nimegrow kidogo.
Mm.
Nilikuwa kadogo.
Mimi
So nilikuwa naenda naambia watu, "Unaweza nisaidia pesa nilipe school fees and stuff."
Na kitabu.
That is what. Na nilikuwa na a copy of my results.
Mm.
Vile zilitoka nilikuwa so serious na begging.
Mm.
Yeah, so nilikuwa beggar.
So wewe ulikuwa beggar.
I mean, I was a beggar.
Mm.
I don't want to lie to you.
So from begging immediately ukafungua YouTube na that's how people got to know you.
Me, I have begged in the streets of Nairobi. So from begging, I was able to raise some money. You know, I was always smart. Mi nilikuwa najua wacha ni save.
Mm.
Nikanunua smartphone 2mbili when I'm living outside, but I've bought a smartphone.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
There is a guy who gave me 40,000 in my begging journey.
Mm. Mm.
So after nimenunua kwa street, kwa street 40 Gs, nilipump sense kwake.
Kwa street ama mahali tu online? Ulipewa 40K kwa street. Kwanza ulikuwa na beg aje?
Akaona reason as to why this guy deserves something.
Oh, yeah. Mm. Have you ever met that guy?
Not really.
Would you like to meet him?
Thereafter, yes, I'll meet him in a position of a mheshimiwa.
Sa yeye ukuona.
Don't worry.
Mm. Mm.
I'll meet him and give back big.
Eh. Mm.
So, unaona sasa after amenipea 40,000, I bought a phone.
Mm. Mm.
A Samsung A32.
Mm.
Ndio ilikuwa imetoka hivi, hot cake 30,000.
Mm. Mm.
Nimepewa 40K, ndio ujue ujinga ni mbaya. But I said nikaenda huko Ngara, sasa after nimenunua simu nikaenda huko Ngara.
Mm. Mm.
Nika rent a small bed sitter.
Mm.
Nika move in.
Mm. Hapo ulikuwa unaishi peke yako ama demu wako akakujoin?
That's peke yangu.
Eh?
Hata sikuwa nimepata dem hiyo time, sikuwa na dem.
Mm. Mm.
So that is how I began life. Nalala kwa floor na niko na smartphone.
Eh.
Nikaanza kufanya hizi vitu za referral links online, unapata 300, sijui unsmart, hizo ufala kidogo kidogo, betting, gambling.
Eh. Mm. Eh. Si ufala zilikugrow. Mm. Ziliku
Hivyo tu survival ikakuwa you gamble with life. Leo unapata, kesho unakosa.
Mm.
Yeah, that is how life live.
Mm.
Nikasota, nikarudi Kangemi, nikakaa nyumba ya mabati ya 1,500.
Mm. So we hizi rent zako ulikuwa unazilipia aje? 'Cause hiyo bado hatukujui. Ulikuwa na hizi ma referral nini nini?
Online tu mareferral nini odds hivi mabet.
Eh. Ndio hizi vitu watu wanaitaga scamming.
Ndio hizi vitu nasikia watu wanasema ati nilikuanga kascammer. Lakini ni kusurvive tu, street smart tu.
Eh.
Unaelewa?
Mm.
So yeah.
Mm.
So that is how I survived actually.
Wow. So your turning point kama KenyanPrince, where was your turning point?
Gambling here, 1, 2. When I joined TikTok, 2021, the whole of it, from April 4th, I tried YouTube.
Mm.
It didn't work out well for me. It wasn't paying enough.
Mm.
2022, I decided it's time I try TikTok. I opened a TikTok account, started shooting videos with my girl.
Mm.
So after some time, went online, started begging.
Mm.
Nikaanza kupata pesa na begging.
We life yako imekuwa tu begging, tap tap nini nini.
Tap tap. 2022, the whole of it.
Mm.
Ndio nikaata nikapata nyumba yangu ya kwanza Kahawa West.
Mm.
One bedroom.
The most you ever made on TikTok as a beggar was how much?
Hey bro, there is a day we went on TikTok live with my girl.
Mm.
Then, with my former girl.
Your former girl.
That is why I'm saying my girl then.
Mm. Unajua unasema ni kama "Yee." Eh.
My girl then, unaelewa?
Mm.
And we got like 55,000. Nikarent nyumba Kahawa West.
55,000 was a lot of money then, yeah?
Bro. Hey, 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 hey.
Mm.
2mbili.
Kwanza kwa msee amezoea kumake 1500.
Kushika 50,000 then.
Mm.
Sijawahi shtuka hivyo in my entire life.
Mm.
Kinembe, come tell me bye.
Mbona mwita kinembe?
Si ni kinembe yangu?
Eh? Ah, wamesema lazima mkosane kidogo. Njoo njoo msali umwambie goodbye tu. Acha niwashikie mwavuli.
Ya kufanya nini?
Si ndio mnini mwambie. Kwani yenu kwa short aje?
Really?
Au usinihug mimi niko sawa.
Ay.
Nachukua umbrella.
Usinihug mimi niko sawa.
Ay.
Bye bye.
Haiwezi kuhug.
No, nikirudi.
Eh? Ah, enda home kwa mama.
Bye.
Wacha kwambia bibi. Una admire bibi yangu nikiwa.
Bro, we ni mtu wetu. Bro, you are my brother.
Sasa sikia nikwambie tumbili.
You are my brother. Huyo unajua tukienda Kisii kulipeleka mimi na kwa company.
Sasa sikika ni rambaramba tumbili. Then after I got the 55,000, moved in a one bedroom in Kahawa West. Then 10,000.
How much was the one B?
Ilikuwa nyumba ya chini.
Kabaki na 45 ama dipo.
Sijawahi flex hivyo. Niko na kitanda tu kwa nyumba, sina viti sitting room. Kitanda na kitchen 4 by 6 ya mbao.
Kitanda size gani? Eh.
I saw to the living God, sijaisikia vizuri kama hivyo. Life started. Nikiwa live hivi nimetulia. Another fan from US, a big shout out to them actually. It was a family. They used to call themselves the Onserios.
Eh.
They came to my live and told me, "Oh, we admire your videos with Keruba and stuff and stuff. We want to bless you with something." That lady sent me around 33,000 Kenyan shillings.
Wakakuharibu kichwa.
Nikaropokwa.
Eh.
Nikakimbia huko kwa West, huko kwa carpenter.
Eh.
I bought the first seats in my house.
Eh.
To me, that is how life started. That is I knew somebody can break through. Hivyo tu.
Given a chance now, tuseme KenyanPrince asote, alemewe na maisha, forex is not working, everything is not working, influencing is not working. Urudi nyuma kwa kazi ulikuwa unafanya like a beggar, will you do it?
Not really. I feel like right now my head has expanded. After we broke up with my girl, my ex, something pumped to my head and told me, "Young man, it's now time you work yourself out.
It's about time.
You need to get a better version of yourself."
Yeah.
So, I venture into other so many things. I'm a heavy investor somewhere. So, ni hard. I cannot go back to begging life. Ah, wangu.
Okay.
Hata God hawezi kubali. Si nakwambia Mungu wangu ni
So like, yeah. So like averagely how much were you making back then, maybe in a day or a week,
When in
compared to now?
Those times I was making no money, bra. Hiyo time ungekaa wiki mzima ndio unashika hata thao 5 wiki. Wiki bro, unashika 5K. Unangoja tena wiki ingine, hata demu yako ni kama atapata mubaba mahali amukon ifike thao 10 mlipe rent. Sijui kama unaelewa.
So you are positive with the AI and akon msee mu survive.
Nilikuwa namsaidia kuwakon.
The conning couple.
Unaelewa? To survive. Sijui kama una get your point.
Nakuona.
But right now I'm making money.
Average how much? Ndo tuone fraction ya kitambo na sahi.
Bro, sasa ina mdada. Si ati niko baya money.
How much do you make in a day? On a good day? Ama you don't have good and bad day?
Hey, even millions. I don't have bad days. I make money. The least I can do.
But as forex, you guys do lose money.
Yes, but
There's a time you lost like 27M.
yes. But side niko level yenye, I can say I'm making money. You know, generally, if my net profit is positive, then I'm making money.
Wow.
Pesa nao naunda.
So, guys, we have KenyanPrince right there beforethefame, and hujatuambia ukigrow ulikuwa unataka kuwa nini?
I grew up wanting to be a doctor. I always wanted to be a doctor up to the day I'm sitting for my last KCSE paper. I still wanted to be a doctor. Little did I know I'll end up a Yahoo boy.
Yahoo, naona mmeletewa Chase Bank sasa.
Borako nadhani ACH na nadhani ACH itakuwa inawaka rahisi.
Eh? Eh.
Lakini me, I don't do those things.
Yeah.
What to assume, but all my money is trading related.
Do you sometimes publicly, okay, publicly I know you make fun of how people call you a scammer. Do you like privately sit down and feel bad that people call you scammer?
Why? I don't care about anyone. I don't care about people. I told you people are only are those who have brains.
Kujagi unajikunja kwa kakona. Hey, manze wameniita scammer na mimi si scammer.
Uongo bro. Mimi hata unaona mimi siko hivi online. Sikumbukangi niko. Uliza watu nipate in person. Hata unajua ukinipata hapa nje. Mimi I don't even remember I'm online. Me do tumbili. As long as you don't bring anything to the table for me to eat, you don't help me in anything, I don't care about your opinion.
Yeah.
Everybody is allowed to make the opinion towards you.
Okay.
So ukiniita scammer, nimekuscam ngapi? Wewe unaona, by the ukiskamiwa, wewe ndio fala. Bora sijakuwa, wewe ndio mjinga.
Wezi scam msee maisha yake.
Mimi siwezi kuscam life.
Na delete, delete.
Lakini do hata Ruto si ni mkora. You can see this, even our leaders, they are thieves in our way, unaelewa? So sometimes ni kusurvive.
Ni wezi wamepimpiwa kiplani.
Bora una survive. That is the point that should be home.
Alright. So shukran sana KenyanPrince ndani ya Beforethefame. You guys already know what KenyanPrince was doing before mumjue, before kuwe KenyanPrince, before kuwe akapata huyu jamaa alipataga 33K akaanza kujiita youngest sponsor.
Mimi the first day I opened my social media platform, hata those friends who knew me then, they told me, and you knew. Hata kuna vijana nilikuwa ninakaa kwao wananipea sapa. They can for sure tell you this guy knew where he was headed.
Na bado ulikuwa unajiita hivyo.
Imagine, mimi the name Kenya's youngest sponsor nilijiname day one I opened a social media account. Because I knew definitely I'm going for this. I've asked for God, I have received it.
Was the first time I heard about you na tukamit, tulikuwa na Kioko na we na demu yako huko, ulikuwa na Madrid fulani hivi, so I was like, huyu jamaa ndio youngest sponsor aje manze, cause mi Kioko akiniambia nakutana na KenyanPrince the youngest sponsor, nilikuwa najua nishapona. So huyu jamaa akatokelezea.
Like una mimi niliona future.
Yeah, the future.
Tumbili, me I'm going far. I believe, I strongly know.
Mheshimiwa.
Mi naenda mbali sana. So I'm yet to become one of the sponsors in town. Eh? Tawagongea gongea.
Unatusongezea madiameter. Shauri yako bwana. Wewe ukigonga, what happens on earth already happens.
Unajua mimi ni Mkisii. Nikigonga urudi.
Ukigonga unagongewa pia, huwezi pona bwana. So guys, thank you so much for watching. Until next time. We are out.